Mwanzo na mwisho kutishia tu amani. Nadhani utakuwa umenielewa.
Nimekuelewa.
Mteule wa kijiji, mteule, mteule wa kijiji, mteule, mteule wa kijiji, mteule, mteule wa kijiji, mteule. Kijiji chetu ni uchawi, mchana kutwa twarogana, tena usiku hatulali, manyau mabatini yanagombana. Mapenzi ndo kitu kikubwa duniani, mtetezi akapendwa na mtoto wa
Unaona hili chimbo? Kisha kwa chakula cha hapa. Oa, uchomoi. Wewe kesho utakuwa hapa hapa.
Ushaanza mambo yako bana.
Wewe mhudumu. Mhudumu. Njoo basi.
Kaka karibu.
Kuna chakula gani hapa?
Kuna wali, maharage, nyama, ugali, samaki.
Sikilize.
Kitula ni wewe? Jamani. Aise.
Babu, unamjua?
Ama kweli milima haikutani, lakini binadamu hukutana. Nilikuwa siamini kabisa katika maisha yangu nitakuja nikutane na wewe tena, lakini haujambo.
Mimi niko poa, sijui wewe.
Mimi mzima kabisa.
Vipi tena huku mjini na ingali nimekuacha kijijini?
Mimi huku nimeona nije nitafute maisha.
Na vipi hali ya kijijini? Umewaachaje?
Kiukweli hali ya kijijini haiko poa kabisa, maana vifo kila siku vinatokea, panapokucha kila siku mnakuta vifo. Watoto wadogo wanakufa bila hatia kabisa. Hakuna amani kiukweli kweli.
Sasa na ni utaratibu gani ambao unaendelea mpaka sasa hivi kwa ajili ya kunusuru watu wanaofariki?
Kumbuka wewe ndo mteule uliyeteuliwa, usijisahaulishe. Lakini
Anita, naomba unisikilize kwa makini. Mimi nimeshawaambia, mimi mama wa kishirikina siyawezi na siamini ushirikina kabisa mimi.
Amna, usiseme hivyo kwa sababu anakutegemea. Tunakuomba ukakomboe kijiji, hakuna mtu anayesaidia kule.
Watoto nyumbani.
Jamani.
Wendo mteule wa kijiji, masirudi kijijini, unatafutwa na kijiji, kumbe ulikimbilia mjini. Mteule wa kijiji, mteule, mteule wa kijiji, mteule, mteule wa kijiji, mteule.
Dogo. Hii sura unaipata? Ushawahi kuniona sehemu yoyote kwenye mizunguko yako yote? Sasa nisikilize kwa makini. Tena unisikilize vizuri kabisa. Sitaki uwe na mazoea na oa. Kutoboa toboa wewe. Sitaki.
Kitu blaza.
Kisu wewe. Oa. Sitaki uwe na mazoea na demu wangu.
Nimekuelewa, nisamehe.
Ila si unampata? Huyo dem sitaki nikuone naye tena.
Sawa baba, nimekuelewa.
Unajua gharama nilizozitumia kwake?
Sasa nimekuelewa.
Oa. Nakuja nikuvunje taya. Umenisikia wewe?
Ndio.
Kwa makini sana.
Ni nani aliyekupa ruhusa kuja kupiga kelele nyumbani kwetu?
Na unaniuliza hivyo kama nani?
Yaani unakuja katika nyumba za watu, unaanza kupiga kelele. Unajikubali sana eh?
Hapo mbona mnanichukulia kama mnaniweza sana? Oa, sikia, nakuja niwapoteze.
Siku zote Unapolifikiria jambo katika moyo wako, usisite kulitenda. Maji! Naomba unisikize kwa makini. Iwe mwanzo na mwisho kuja kupiga kelele nyumbani kwetu. Apotea.
Babu, umewezaje kufanya hivyo?
Kwa makini.
Ah, Lizi.
Dabe.
Nikuita hapa kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani huko?
Unajua kuna wakati napitia yaani naona siwezi kuendelea kabisa.
Nini maana yako? Sijakuelewa hapo.
Sio mtu wako.
Mtu wangu kafanyaje tena?
Yaani kaja nyumbani kaniletea fujo, kanijazia watu yani.
Oh, jamani. Yaani mtu ni mgumu kuelewa.
Kuna kitu kimoja mimi nataka nikwambie. Bora tu tukaachana.
Umeshaanza sasa. Hiyo kauli nilishakwambia mimi sitaki kusikia.
Sasa mimi nitafanyaje kama mtu wako anakuja nyumbani analetea fujo, nitafanyaje sasa?
Mimi lakini si nishakwambia mimi simpendi wewe, napenda wewe.
Sawa, naelewa.
Wa vipi hapa?
Fresh.
Kuna nini hapa? Mbona mnashikana shikana mikono mapozi kibao?
Yule mkungu jamaa kuja gari akatuletea fujo. Si chanzo ni huyu.
Shem, mambo.
Poa, mambo.
Safi mzima.
Poa.
Oa wewe.
Oh.
Zamu yako geto leo kwenda kupika. Kwa hiyo natakiwa uwahi sasa.
Wewe dada. Dada. Ah, dadangu samahani.
Bila samani.
Mambo.
Safi, niambie.
Safi. Mimi naitwa Ima. Sijajua mwenzangu naitwa nani.
Mimi naitwa Anita.
Sawa. Nadhani mimi na wewe sio mara ya kwanza kuonana.
Sio mara ya kwanza? Ushawahi kuniona hapo?
Ah, mimi ni rafiki yake na babu. Nilikuwa naomba kukuuliza kitu. Unamfahamu vipi babu?
Unataka ujue kuhusu babu?
Ndio.
Kwanza hilo sio jina lake.
Sio jina lake? Sasa kama sio babu ni nani?
Kama unataka ujue kuhusu babu, wewe na umesema ni rafiki yake, inabidi wewe ukakae naye umuulize vizuri. Na akishakwambia yeye ni nani, umwambie arudi kijijini, wanakijiji wanamuhitaji. Nadhani umenielewa.
Babu, wewe ni nani?
Unataka kunijua mimi ni nani?
Juu nataka nikufahamu wewe ni nani?
Mteule wa kijiji, mteule, mteule wa kijiji, mteule.